Bana, yes, Kipenga Extra saa 6 dakika 22. Hiyo tunapiga story hapa ndani, tupo na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga na Nabii Meja, yeye yuko hapa ndani tayari na alikuwa akigusia kuhusiana na swala lao hilo ambalo linahusiana na kikao ambacho kimefanyika na Mohamed Dewji. Tumeona akiposti kwamba kila kitu kimekwenda vizuri. Anasema Kasuga, mwambie mpaka sisi Simba burudani. Yes. Mpaka Simba burudani nao wanavuruga.
Yeah, of course kila mwanachama ambaye azungumzi ukweli kabla ya tukio anaiharibu Simba. Yes.
Simba burudani na wenyewe wanasema wamo.
Wamo, sio wewe ni wote ambao kipindi ambacho Simba inafanya fanya ikishinda sita ikishinda ngapi wanafurahia furahia na wamo.
Nao wamo, au sio?
Yeah.
Anasema kuna engo Meja anaongea ukweli kiasi, ila unahitajika utulivu na akili kubwa kumuelewa. Tuendelee kusubiri Simba ili mapungufu mengi mno nje na ndani ya pichi. Yes, ndivyo ambavyo wadau wanaendelea kuniandikia hapa, na huyu ambaye ameandika okay, naona kuna kidogo mambo hayajakaa sawa hapa. Huyo ni Brighton Peter ameweza kuandika kwamba Meja kidogo anahitajika utulivu ili uweze kumuelewa kwa kile ambacho anakizungumza. Lakini kwa wengine ambao pia mtuandikia kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0683800299, na wenyewe pia tunakuja kusoma jumbe zao hapa tuweze kusikia kile ambacho wao wamekiandika kulingana na jinsi ambavyo mambo yetu hapa yanakwenda. Kabla ya kwenda mbali, namuona Mau Mandi anaingia. Mau, sogea kwenye maiki.
Oi.
Sogea kwenye maiki tukupokee kabisa hili jambo la Simba, turuke nalo tumalizane nalo. Muda mchache bana kabla hujaingia hapa alikuwa anachambua Nabii Meja.
Naam. Naam.
Na Meja yeye
Eh.
ametaja kama nyie mashabiki na wanachama ndio tatizo namba moja ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu muda wa kuongea ukweli huwa hamuongei ukweli, mambo yakiharibika ndo mnakuja kuzungumza.
Okay. Eh. Mm. Mm. Ah, yuko sahihi. Yuko sahihi kwa sababu viongozi wote wapo kikatiba na tumefanya uchaguzi. Kwa maana kama umechagua kisicho bora maana yake unategemea nini? Kwa hiyo yeye kuongea hivyo yuko sahihi.
Yuko sahihi.
Yeah, siwezi kumpinga.
Ako kwa hiyo unaamini mlifanya makosa kwenye aina ya viongozi?
Sasa kama viongozi wenyewe ndio wamekuwa chachu ya kutokupata matokeo, unawezaje kulikataa hilo swala? Kwa hiyo yeye anapoongea yuko sahihi kabisa, yani wala siwezi kumkatalia, lakini issue ni kwamba kama ulishindwa kufanya maamuzi sahihi, maana yake hiyo ndo fimbo.
Engo mpya hii.
Kwa hiyo sasa utafute namna ya kuescape kupata kilicho bora, ama kutafuta njia mbadala ya kupata matokeo yaliyokuwepo chanya kwa wakati huu, ili ujipange kwa sababu ya kupata kilicho bora.
Nafikiri mara ya mwisho alikuwa ni Mulha. Nimuuliza kuhusiana na issue ya uongozi, kitu kama hicho. Kama sio Mulha alikuwa shabiki mwingine.
Alikuwa mua.
Nilimuuliza kwamba issue unataja viongozi na hawa wana miaka miwili mitatu saizi, si ndio?
Mwaka wa pili.
Mwaka yani hiyo mwaka wa pili, lakini kwenye changes kuna wengine waliingia.
Yeah.
Nikamwambia kwa hawa viongozi ukiwapima kwa kipindi ambacho walikuwepo, bado una imani nao mbele unakoenda? Nakumbuka alikubali, alisema ndio. Na wewe Mau unasema kwamba mlifanya makosa kwenye aina ya viongozi kwa sababu wao ndio chachu ya kufeli huko ambako mnapitia hivi sasa. Unadhani kuna mabadiliko yoyote au kadri utakavyoendelea kubaki watazidi kuwafelisha?
Mimi nafikiri kuna siku moja niliongea hapa Ibra kuona kwamba kinachoendelea sasa hivi ni sawa na kufanya uwekezaji alafu ukaamua kutumia uwekezaji uliokuwepo nao kwa sababu ni wa kwako. Yaani umetengeneza mtaji wa milioni au biashara ya milioni, ikafika hatua kuona kwamba mimi acha tu ni hii biashara niachane nao au nile kwa sababu ni ya kwangu. Nataka nikwambie tena, nirudie tena kauli hiyo hiyo. Kinachotokea sasa hivi kwa Simba sio cha bahati mbaya. Kwa sababu kipindi cha mafanikio ambapo Simba alikuwa bora almost miaka 4 mfululizo, asilimia 85 mpaka 80 ya viongozi ambao waliifanya Simba kuwa bora na ndio waliokuwepo madarakani. Kwa kama wao walikuwepo madarakani, walikuwa wanajua mazuri yalikuja kwa njia gani, umeshaelewa?
Yeah.
Na mabaya ili kuepukana nayo wanajua ni njia gani ya kuweza kuepukana nayo. Na kama ni sehemu za kuboresha, wanajua sehemu gani ya kuboresha. Kwa maana kilichokuwepo sasa hivi ni kutumia icon ambao wao walitengeneza ama kile ambacho walikifanya kwa wakati wa mafanikio, kukigeuza tu sasa hivi kuwa msemo, lakini sio kwenye reality ile ambao walikuwa wanaisimamia. Kwa sababu unaweza ukatengeneza kilicho bora, ukishakitengeneza kinahitaji usimamizi na mwendelezo.
Sasa kama hakuna mwendelezo na usimamizi, ikabakia lile jina kwa sababu ulifanya kilicho bora, watu wana watch. Wewe unapofanya mazuri kila siku watu wanatumia hicho hicho kizuri unachokifanya kuweza kutengeneza mbinu mbadala ili na wenyewe wawe bora kama wewe. Sasa kama utashindwa kulinda kile ulichokuwepo nacho na kukiboresha na kusimamia misingi sahihi ya kuona kwamba hichi baada ya hatua hii niende hatua nyingine, it means lazima utarudi nyuma na ukawacha watu wengine.
Na ukiboresha.
Wewe ukawa wewe ndo umepasua njia, lakini wanaokuja kutumia njia ni watu wengine. Sasa mpaka sasa hivi mimi nafikiri wanachokifanya viongozi wanajua haya matokeo ambayo tunayapata. Si kwamba Simba haijui changamoto inatokana na nini. Si kwamba viongozi hawajui changamoto ya Simba kuto kufanya vizuri inatokana na nini. Wanafahamu, na isifike hatua kuona kwamba mpaka sasa sisi wanachama na mashabiki tuje tuonekane wabaya kwa upande wao, kwa sababu huu uvumilivu, unajua miongoni mwa timu ambayo ina mashabiki wavumilivu na tuseme sijui ni upole, sijui ni uvumilivu, sijui ni kitu gani, basi ni Simba. Sasa isifike hatua hata sisi sasa ambao tuko kimya tukaja tukaonekana tunapaza sauti na tukaonekana kuona kwamba fulani kaongea, kwa sababu
Meja hapa anasema wangekuwa Yanga wasingekubali.
kweli ndio maana nimekupa mfano hai, nimekwambia miongoni mwa mashabiki ambao wana ukimya wapole ni Simba.
Mnaitwa wakishua.
Hakuna timu yoyote. Na mimi nikwambie ukweli, kunakoelekea wataona sasa, kwa sababu kama mpira tunasadiki, wao wenyewe pia viongozi wanajua kuona kwamba mpira unakuwa, it means lazima wasimame. Kama mnaona kuona kwamba umefanya ulipofanya na mwisho wa siku nguvu yako imeishia hapo, achia wape wengine kama una mapenzi ya kweli na kama unahitaji Simba iendelee. Kama unaona nguvu yako imeishia hapo, kaa pembeni, waache wengine wataendeleza tu gurudumu. Hivi vilabu vishakuwa vikubwa sasa hivi. Hizi ni taasisi ambazo kila mtu anahitaji kuwekeza. Sio kwamba wao wakiondoka watakosekana wengine. Simba ilikuwepo wengine viongozi kabla hata hajazaliwa. Umeshaelewa? Na wao wameikuta leo wamekuja kuwa viongozi. Si kwamba wao wakikosekana basi Simba haitakuwepo. Simba itaendelea kuwepo na watapatikana watu ambao watakuwa na uchungu na kuiendeleza Simba katika pale ilipo kwenda sehemu nyingine.
Mau unaonekana unazungumza kwa uchungu. Umeona ujumbe wa Mohamed Dewji wa leo asubuhi wa kikao?
Sijapita kwenye nani yake, page yake.
Okay, ngoja tukusomee kile ambacho kimeandikwa na Mohamed Dewji leo mapema, na kwa wale ambao pia labda wa kuanza pamoja na sisi. Mohamed Dewji masaa mawili yaliyopita kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii aliposti picha tatu akiwa yupo na viongozi wa Simba akiwemo Try Again, kwa maana kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na ujumbe wake ulisomeka ya kwamba nimefanya kikao na viongozi wa Simba Sports Club kujua changamoto zipo wapi na namna ya kuzitatua. Kikao kimeenda vizuri. Wana Simba tusife moyo, tuendelee kushirikiana.
Sasa ngoja nataka nikwambie kitu. Hiyo kauli ambayo alitumia yeye leo sio kwamba ni mara ya kwanza. Hata ukijaribu kuangalia usajili wa mwaka juzi, mwaka jana alishasema hivyo hivyo, tutafanya usajili uliokuwa bora, nitashirikiana na viongozi katika kuhakikisha Simba tunaitoa sehemu ilipo kwenda sehemu nyingine. Si unanielewa? Issue inawezekana ikawa yeye Mo, issue inawezekana ikawa sio Mo, ni management iliyokuwepo chini yake. Kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapokea taarifa. Yeye ni mtu ambaye anayewatch maendeleo ya timu, lakini sio anayekaa na timu all the time. Si unanielewa?
Kwa hiyo hata hiki ambacho amekifanya Mo leo bado hamna matumaini.
Kwa wewe unapo bado hamna matumaini. Wakati huo yupo viongozi gani waliokuwepo hapo? Au ambao wamekaa nao ni wepi? Miaka mitatu sasa hivi mfululizo unapoteza ubingwa. Klabu bingwa kule tunaenda kila siku tunazidi kushuka. Yani stage by stage, yani kila siku tunazidi kushuka chini. Tangu tumeingia sisi hatua hizi za robo na nusu, hatujawahi kupigwa nje ndani.
Robo final. Amepigwa na Ahly safari hii.
Utawala huu wa Mangungu sisi tumelilia miaka 4 iliyopita wakati yeye yuko madarakani kabla hajarenew mkataba mwingine katika kuingia.
Kumchagua.
Miaka 4 hatujamfunga Yanga zaidi ya kumfunga zile goli 4 kwenye FA. Alivyoingia akatuongopea tena chupri chupri, tumemfunga Yanga pale kwenye FA hii Mkwakwani tena kwa penalty. Umeshanielewa? Kwa ajili ya kutengeneza imani kuona kwamba yeye yupo na viongozi wenzio wanafanya vizuri. Lakini ndani kuanzia miaka 1970 na ushe, Yanga hajawahi kufunga hata kumfunga Simba hata goli 4 kwa bahati mbaya. Kwenye utawala wake sisi tunakula chuma 5.
Nimekula 5.
Anatupeleka wapi huyu?
Na kuna hichi kikao bwana, just nimeona Mangungu.
Aenda kufanya nini hasa na kitu gani kipya?
Hicho kikao cha washauri. Hicho kikao ukiangalia ni washauri wa Mohamed Dewji.
Hata kama ingekuwa yeye inamuhusu, hata kama yeye
Try again ni nani ni mshauri?
Try Again ni sehemu ya Mohamed Dewji kwa sababu Try Again alikuwa selected na Mohamed Dewji kuwa pale
yes,
Kwenye bodi ya wakurugenzi.
kwenye bodi ya wakurugenzi.
Kwa hiyo ni cha washauri.
Yes, ukiangalia ndio maana hamna kiongozi hata mmoja ameingia kwenye bodi ya Simba.
Sasa nimefanya kikao na viongozi wa Simba kama washauri.
Unayakumbuka yale majina 21 ambayo yalitolewa ya ushauri.
Sasa wale ni ile kamati.
ngoja iko hivi.
Sasa ile kamati silikataliwa, hao waliokuwepo kwenye kikao leo ni baadhi ya watu waliokuwa kwenye ile
Sasa
Sasa ngoja.
kamati.
ndio tunasemaje, viongozi wa Simba au washauri wake?
Ngoja. Sasa hapo hapo ngoja, hapo ngoja Ibra.
Sasa mnatuchanganya.
Mwasilishi wa wanachama ni nani?
Mangungu.
Mwenyekiti
Hicho kikao yeye ngoja.
Mangungu.
Mo amesema kuna kwamba amekaa na viongozi gani?
Okay, nimefanya kikao na viongozi wa Simba Sports Club kujua changamoto zipo wapi na namna ya kuzitatua.
Na viongozi. Mangungu kiongozi wa nani?
Mwenyekiti wa Simba anawakilisha wenye Simba wanachama.
Anawasilisha kina nani? Anakosaje kwenye hicho kikao?
Labda ana dharura.
Bro, sikiliza nikwambie, unajua siasa ni kitu kingine kabisa. Alafu huu mpira sasa hivi wanakoupeleka wanatakiwa kujua. Hata sisi mashabiki kama zamani walikuwa wanatuburuza buruza, sio sasa hivi.
Lakini mwenyekiti wa bodi si upo?
Bro, ngoja nikwambie. Mpira wetu tunaposema unakuwa, sio kwamba unakuwa kiwanjani. Mashabiki pia akili zetu zinakuwa.
Mnaona vitu tofauti sasa hivi.
Umeshanielewa? Mpira sasa hivi ni analysis. Unakaa, sisi tukikaa hapa tunaangalia timu nje, tunaangalia miundo ambayo wenzetu wanatumia kukuza vilabu vyao, tunaona namna wanavyokuza mipira yao. Hata mimi nisipokuwa kiongozi, lakini nikiwatch baadhi ya vilabu unaona. Hivi mimi nataka nikuulize, tangu msimu wa mwaka juzi tumeanza kupoteza ligi. Kitu gani sasa hivi Ibra wewe unaweza ukaniambia kuona kwamba hichi kwa mazingira haya viongozi wanachoenda nacho, baada ya mwaka mmoja Simba itakuwa imerudi kwenye ubora wake? Wewe nataka uniambie.
Kiukweli hata kesho yenu siioni.
TP Mazembe unaiona?
Hata kesho sioni.
Ngoja, TP Mazembe umeiona msimu huu?
Of course TP Mazembe ameamka, unamuona.
Unaona kuna kitu gani kinakuja?
Yes, unaona wamerejea.
Unaona kitu gani kinaelekea kwa TP Mazembe?
Unaona ubora wao utarejea saizi mmiliki wa
Niambie Simba. Mimi nimekwambia unitajie kitu kimoja tu ambacho wewe unakiona kwa viongozi wa Simba wanakieka sasa msimu ujao utaona mabadiliko. Kitu gani?
Ndio nasema kesho yenu siioni. Sioni mpango wa uhakika.
Ndio maana nakwambia ni siasa tu.
Kumsajili nanili?
Hata hicho anachokiongea Mo leo anakiongea, lakini mwisho wa siku yeye anaweza akawa perfect kwenye kile anachokifikiria, anaweza akawa perfect kwenye kutoa pesa, anaweza akawa perfect kwenye kuhakikisha huyu anaweza akaenda kusimamia swala hili, lakini kwenye usimamizi na ukamilifu wa vile ambavyo wanavyofikiria, hapo ndo panapokuja kuwa shughuli.
Msajili Mwamnyeto.
Kuwa na viongozi wa chumia tumbo, kuwa na viongozi hawana ubora.
Mau
Manake mimi naweza kusema hawana ubora, japokuwa naheshimu kwa sababu walishatufikisha sehemu nzuri, lakini kama wanaona kuona kwamba sasa wakati wa ile nguvu yao kuishia imeishia hapo, mimi naona sio bora tu. Na mtu mzalendo wa kweli, kama una mapenzi ya kweli na sehemu ambayo unafanya kazi na klabu ama taasisi, pale ambapo unaona wewe huwezi, kama una uzalendo kweli utasema enough.
huwezi. Enough is enough. Naomba nijiuzuru.
Watu wengi wapo ambao watakao kutoka hapo kwenda kupeleka sehemu nyingine bro.
Mau, wewe unatoka kwenye moja ya tawi la wanachama wa Simba ambao wana nguvu kubwa. Na nguvu yenu inatambulika almost nchi nzima. Kusikia kamati ya roho mbaya ni watu front kabisa wa Simba. Wewe unatoka pale. Huu ni msimamo wako binafsi au unawakilisha na vile vitu ambavyo mmekuwa mnazungumza ndani kama kamati ya roho mbaya?
Mimi naongelea mimi mwenyewe personal private.
Kwa sababu wewe umeongea, amekuja Muha naye kutoka kamati ya roho mbaya naye pia ameongea kutopendezwa na hiki.
Tena isije, ngoja nikwambie, tuna kasumba moja kwenye nchi hii. Mara nyingi unaposimamia kuongea ukweli, unatengenezewa jedwali la kuonekana huyu anaongea sana, huyu anafanya hichi. Mimi naomba ikifikia stage kuona kwamba kuna kiongozi yote ataona hichi nilichokifanya ni kuona kwamba nimekosea, anifesi mimi, sio kamati ya roho mbaya.
Kwamba mfuate Mau.
Mimi siongelei kama kamati ya roho mbaya. Yaani hapa naongea mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu kama mwanachama wa Simba. Umeshanielewa?
Sio msimamo wa kamati ya roho mbaya.
Isije ikatokea kuona kwamba kiongozi akasema eti kiongozi wa kamati ya roho mbaya akasema. Mimi naongelea private, hata kama ni kiongozi wa kamati ya roho mbaya, kwa sababu hichi kinachoendelea wanatuzingua.
Ni wana Simba wote.
Wanatuzingua. Sasa isipelekee mwisho wa siku kila mtu tukaanza tukunyoshoa vidole kiongozi fulani au mtu fulani kasema. Hapana, tusifike huko. Kuna kipindi tulikuwa tunamuona yule alikuwa anatengenezwa na Yanga, nani yule jamaa yule? Huyu mshikaji huyu alikuwa anaongea kwa kuichafua chafua sana Simba.
Nani Kisugu?
Sio Kisugu bwana.
Mchome.
Mchome.
Mchome
Mimi bro nisikufiche, miongoni mwa watu ambao walitengeneza chuki sana na watu ni yule jamaa.
Mchome, yes, yeah.
Lakini sasa hivi ni kama namuunga mkono. Serious nakwambia. Sasa kama yeye alichokuwa anakiongea kuona kwamba Simba ni mbovu, sisi tukawa tunawakatalia viongozi. Na sio kwamba tulikuwa hatuoni, sio kwamba tulikuwa hatujui, tunajua kuona kwamba Simba ni mbovu kweli, matokeo sio mazuri kweli, na kila kinachofanyika hakiendi vile ipasavyo, lakini tukawa tunawakingia vifua wachezaji, tulikuwa tunawakingia vifua baadhi ya wanachama pamoja na viongozi. Lakini hivi leo palipofikia, hata kama ni wewe utasema nini? Yule akiongea anachokiongea anavyojisikia wewe utamclash kwa kipi?
Huwezi kumbishia. Ni ngumu sana. Ngoja.
Kwa hiyo sasa inabidi kila anayeongea kwa namna yake, sisi inabidi sasa hivi tunyamaze. Mimi sikufiche, nilipata lawama mimi. Kuna mshikaji mmoja wa Simba na namjua ni Simba lialia, lakini huwezi amini, tulikuwepo kwenye uwanja wa Chamazi, Yule jamaa alifikia stage mpaka nilimpiga ngumi.
Kwa nini?
Tena kipindi kile alikuwa bado Benchika hajaja, alikuwa kocha Robertinho.
Robertinho.
Umeshanielewa? Na baadhi ya wachezaji ile mechi ilichezwa katika kiwango cha ovyo sana. Kuna mshikaji mmoja akakimbilia media, unajua nilizinguana naye. Lakini kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuficha yale makucha yetu, tulikuwa hatutaki yaonekane kwenye public ya watu. Unapoenda kwenye media it means hilo swala litaenda mbali zaidi.
Litaenda mbali.
Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuhamasishana.
Kwa hiyo nahisi wakati wa ukweli kujulikana umefika, ndio maana mnaongea.
Sasa hata Ibra, hata kama ukinyamaza sasa hivi inasaidia nini? Uwanjani majibu yanapatikana.
Hamna cha kuficha.
Yaani wewe utaficha hapa, mimi nitamfichia mchezaji, nitamfichia kiongozi. Lakini tukishafika uwanjani pale, hata kile ninachokiongea labda nitaenda kuongelea chooni peke yangu.
Bana, huyo ni Mau Mandia kutoka kamati ya Roho Mbaya.
Kuna kitu kingine unataka
Tusome maoni ya wadau, tutarejea mara baada ya break fupi. Anasema Kasuga, mimi naitwa Benja, amini nipo Robilo Kongwa. Mimi ni shabiki wa Simba. Alo, timu yetu imeshajifia, hakuna kumbe tena labda tupewe kikombe cha chai tu. Amegusa hivyo. Ni baadhi ya wanasimba ambao wanaandika. Tujibu kusoma maoni ya wadau hapa. Ngoja wazungu waonane, lakini Mau akiwa na jambo jingine anataka kuja kuligusia hapa. Tunapata break fupi, tutarejea tena. Hii ni Kipenga Extra, East Africa Radio, EastAfricaTV. Unatusikiliza na kututazama kupitia Instagram yangu ya Ibra Kasuga, nako unaweza ukaniandikia, lakini kwa upande wa YouTube channel yetu nako pia nitakuja kusoma maoni yenu. Msitoke, back nasi, bado tupo kwenye ngenga za kitaa, tutarejea hapa baada ya muda mfupi.
99.6 East Africa Radio, Dodoma. Dodoma. East Africa Radio, together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Oya oya, boda boda. Njoo chap kwa haraka. Oya oya, vipi mwanangu, mbona kunigonga tena?
Da, sorry mwanangu. Yaani breki kama zilizingua hivi.
Cheki sasa umeshaharibu chuma chako. Alafu kwanza una Voda Bima wewe?
Voda Bima? Yaani wewe, mimi nishakula hasara hapa. Alafu unaniuliza masuala ya bima.
Mzee, Voda Bima ni chap tu kwa simu. Unakata bima ya chombo, chap unakata bima ya afya, alafu chap unakata bima ya maisha yako ukiwa popote pale.
Ni simple hivyo.
Blaza, hapa mwenzio nilipo hata ungeniparamia, ningetibiwa fresh tu. Na hata nikianguka leo, familia yangu itabaki salama tu na Voda Bima.
Da, kweli umetisha ise.
Jikatie bima ya afya kuanzia shilingi 70,000 tu kwa mwaka au bima ya chombo cha moto na bima ya maisha kiulaini. Tumia M-Pesa au piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Voda Bima inaletwa kwa ushirikiano na kampuni 16 za bima kwa uangalizi wa mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA. Voda Bima Kidigitali ni cha ni nafuu.
Vodacom, pamoja tunaweza.
Furahia ukipendacho kijijini au mjini, burudani, tamthilia kali, michezo, saga zote ndani.
Star Time, burudani zote ndani. Kimataifa, Bundesliga, Saudi Pro League, Coppa Italia live kupitia channel za michezo Star Time. Hapa nyumbani, Simba na Yanga kupitia ligi ya mabingwa Afrika, kombe la shirikisho Afrika na NBC Championship League, zote ndani kupitia TV3. Bila kusahau NBA na NFL zote ndani ya SBN Channel. Hatujawasahau watoto, katuni za kuelimisha kupitia Boing Channel, Toonami na ST Kids Channel. Lipia kifurushi cha siku, wiki au mwezi kwa mtumiaji dekoda ya antena au mtumiaji wa dish. Jiunge dekoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 huku ukilipia kifurushi cha mambo cha shilingi 17,000 au dish full set kwa shilingi 56,000 huku ukilipia kifurushi cha smart cha shilingi 23,000.
The feeling of good music.
Central Zone. Jijini kuna toto, kuna toto, kuna toto, kuna toto. Jijini kuna
all my life. They be trying to keep me down.
Yeah, walitaka nichane nikapa michano, kasema huyu mwana kuchana na chana. Mimi na pesa tunakimbizana, utasema nacheza bafana bafana.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho. Kipenga Extra. Kipenga Extra.
Bana, yes, Kipenga Extra saa 6 dakika 42. Bado kuna ngenga za kitaa, jambo la Simba limechukua nafasi kubwa zaidi, lakini muda huu nikwambie, unavyozungumza na sisi inawezekana upo kwenye chombo chako cha moto, iwe pikipiki au gari bwana, au upo kwenye mishemishe zako barabarani. Mambo ni mengi ambayo yanatokea, lakini kile ambacho unaweza kukifanya na kikakubeba zaidi ni wewe kuweza kujikatia bima, kukata bima ya chombo chako, bima yako ya afya au bima ya maisha. Na Vodacom bwana, mtandao super huu kabisa, wao wanakupa nafasi ya wewe kuweza kupata huduma ya bima kwa wepesi zaidi na kwa bei nafuu kidigitali. Ndio maana tunasema Vodacom tunakuletea Voda Bima kidigitali ambayo ni chap na inapatikana kwa gharama nafuu kabisa kupitia simu yako ya mkononi. Voda Bima inakuwezesha kukata bima ya chombo cha moto, bima ya afya kwa shilingi 70,000 tu kwa mwaka, lakini pia bima ya maisha kwa kesho bora kabisa ya wale wapendao, kwa maana kwamba na familia yako. Lakini ni nyota 00 alama ya reli, chagua huduma za kifedha, kisha chagua Voda Bima, au kwenye M-Pesa app ile unaingia kwenye M-Pesa app kule utapata huduma ya Voda Bima na jambo linakuwa limenyoka kabisa. Sasa Voda Bima bwana, tukujuze tu kwamba ina baraka zote kwa sababu inaletwa kwako wewe Mtanzania na makampuni 16, kampuni 16 za bima nchini. Sawa bwana, zipo kwenye hili jambo la Voda Bima, tukiwa katika uangalizi na usimamizi wa mamlaka ya bima nchini TIRA. Kwa hiyo vigezo na masharti vinazingatiwa. Jiunge hivi sasa na Voda Bima kidigitali ambao ni chap pamoja na nafuu kabisa. Vodacom pamoja tunaweza, na tunaendelea kukumbushana bwana, jua mchongo wa bima ya afya saizi imekuwa si mchezo.
Muhimu, muhimu.
Kwa hiyo 70,000 tu unapata bima yako ya afya.
Muhimu.
Lakini Dar es Salaam hapa mvua mvua, foleni foleni, huku na huku, chombo gi umemvaa mtu.
Nini? Ya. Ah, matatizo, matatizo.
Sawa bwana, na chombo yako inawezekana nayo pia ikapinda. Voda Bima hii hapa. Chap kwa haraka, unachagua tu chombo ikatibiwe wapi,
Unadondoka. Unaenda kwa Mchina, uende aende kwa wana.
iende kwa Mchina, iende wapi, au iende kwa wana.
Ya.
Wewe unachagua, tuna jambo lako linakuwa limekaa kwa uzuri kabisa. Bana, huyu anaitwa ni Msouth Boy anasema kutoka 101.4 Singidani Town Kasuga, Yanga bingwa. Yeye ameandika hivyo, na tarehe 20 ndo ile tarehe 5 na ilikuwa anasema tarehe 5 ilikuwa 5 na walipanga hii ratiba second derby, sijui waliwaza nini kuiweka tarehe 20. Sawa bwana. Mwingine ambaye ameandika hapa bana, naona okay, huyu anaitwa Alex Alusokohaka anasema ni kweli, maana propaganda imezidi kwa hao viongozi, baadhi wajiondoe. Ameandika hivyo. Lakini Fatuma Pamphili anasema huyo jamaa anaongea pointi sana, ameandika hivyo. Juma Mohamed anasema huyo jamaa ana akili sana na ni mali alindwe. Yasini Ida anasema from South Africa, Mo sio wa kulaumiwa kabisa, yeye anatimiza kazi yake. Wa kulaumiwa Try Again na Mangungu ndio wanaoleta ushindani, na hisi hawa watu wawili hawaelewani. Kwa hiyo hasa Mangungu ni Mangungu ni mkorofi, yeye kajuaji huyu bwana kutoka South Africa. Lakini pia Anthony Maxwell, pia nimeona ujumbe wako ni kwa wale ambao wametuandikia kwa upande wa YouTube channel yetu swala la Simba hilo. Bwana, kabla ya kushift hapo, Mawi, ni wiki ya dabi.
Yes, wiki ya dabi, wiki ya moto tena ukiacha wiki ambayo ilikuwa ni ya klabu bingwa kwa timu zote mbili, lakini baada ya timu zote kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa tumerudi tena na tunakutana kwenye dabi ambayo kimsingi ni dabi ambayo mimi kwangu siichukulii kama ya moto, ni dabi ambayo itakuwa imepoa sana kuliko dabi nyingine zote. Yeah.
Kwa hiyo na upande wenu nimeona kuna vitu viwili. Nimeona kuna wanaohamasishana kwenda uwanjani tusiache timu, kuna wanaohamasishana tusiende.
Mimi nafikiri vyote havina mantiki.
Hata kwenda hakuna mantiki.
Yaani ukienda haina mantiki, tuchukulie imagine. Yaani kwa mfano hii mechi Simba anashinda. Ana utofauti wa pointi ngapi?
Au utakuwa maintain heshima. Inawezekana kwenye point itapunguza, itakuwa 5, 6.
Ngoja nikwambie, tusiongee siasa, tuongelee reality.
Itakuwa 6.
Hata haya matokeo ambayo Simba ameyapata kwenye hizi mechi mbili ni kama kuna mazingira fulani yanatengenezwa. Sitaona ajabu mechi hii kuona kwamba Simba anashinda, lakini anashinda katika mazingira yepi? Unajua sometimes lazima kwanza uchange karata alafu usimamie kwenye kuona kwamba nikishinda mechi hii ninakuwa na mpinzani labda utofauti wa pointi moja. Wewe unaenda kushinda hii mechi alafu matokeo bado yale yale, unaongelea heshima. Watu wanatafuta heshima, wanachotafuta ni mwendelezo wa kupata matokeo na kupata kilicho bora.
Unamfunga Yanga alafu mwisho wa siku bado ligi msimu wa tatu unapoteza.
Kwa hiyo hamtaki heshima ya Kariakoo.
Unatushawishi nini?
Kwa hiyo ukienda sawa usipoenda sawa.
Na tunajua, mimi nataka nikwambie Ibra, sisi tunafahamu kwa sababu hivi vilabu pia vimekuwa na kasumba ya kubebana hususan kwa viongozi. Na sasa hivi kila mtu anajua kuona kwamba kwa Simba ni kwamba viongozi, hakuna hata mwanachama mmoja ambaye ana imani na viongozi wake. Sasa wao inawezekana wakatumia nguvu kubwa sana kwenye hii mechi ili mradi tusahau haya ambayo yanatokea. Kitu ambacho kwa mtu mwenye utimamu, hata kama Simba atashinda, bado wewe kama una akili timamu haibadilishi mentality ya Simba kuwa bora.
Ukweli utabaki pale pale.
Ukweli bado utabaki pale pale kuona kwamba bado hatuna wakati mzuri, bado tunahitaji Simba kuisaidia, bado tunahitaji nguvu ya ziada ya viongozi. Sisi wanachama tuta prepare kwa nafasi yetu, lakini 100% viongozi ndio wanatakiwa ku keep busy kujaribu kusort out baadhi ya vitu vya ambavyo vinasababisha Simba kutokufanya vizuri.
Mau, kuna swali uliniuliza mimi na mimi naomba nikuulize hilo hilo swali. Wewe kama shabiki wa Simba,